Tuko na projet ya kufundisha vijana jinsi ya kuutiliser ordinateur, hein? Cadre ya Fondation DAL. Hii tu ni échantillon, zingine ziko. Tutainstaller centre informatique fondation. Bon, tunachunga tu ile nyumba pale wamalize partie ya kwanza, kisha tuinstaller na tuanze kazi pale pale ya kuhamishahamisha. Ba jeunes bataanza kuwa formé pale ma informatique, unafundishwa, unapata brevet, unaenda fundisha wengine. Na après hapo tutaingia mu étape ya coupe couture. Ba mama ba jeune hapana kutembea tembea mwingine ovyo ovyo. Unakia unafundishwa pale ku Fondation DAL jinsi ya kushona. Ukimaliza ku hiyo formation unapewa brevet. Kwa hiyo tunakabidhi informatique nani kit ku coordo Fondation DAL pour que
Nipa
hapo hapo ona na visibilité.
Angalia huko. Unazuia eh. Sawa. Aikala tapo.
Hata kama
kwa
Ungepatia ule yeye aibane mikono. Ile écran. Aibane mikono hii.
HIV.
Angalia sasa huko.
Ile ingine hivi mara kidogo.
Sawa. Angalia sasa.
Laptop ionekane mzuri.
Okay.
Hapo hivi.
HP. Ewa.
Tulileta mavareuses juu ya kuaccompagner ba jeune mu cadre sportif. Hein? Parce que kama tuliongea kule chini kwa paroisse, il faut kuaccompagner ba jeune. Ndio walisema inaweza kuwa initiative, mais qui doit les accompagner ou qui peut les accompagner? Alors tulileta mavareuses za kutosha juu ya équipe ine. Tulipanaga lo ya mbele hapa Baraka, tukapana zingine Mboko, tukapana Lweba moya ya équipe. Alors hizi tulileta juu ya zingine équipe, tutapata voilà. Njoo hizi nani ndio responsable?
Fizi iko wapi?
Tunapatia nani? Balikuya wayafika?
Mukera, Mukera wasogee,
Tuko.
Voilà.
kisha inafata Mboko na Lweba.
Aya
Tuanza Mukera, sema Fizi hakuna.
Lweba. Bon, kama wenye wako tunapatia tu titre nani?
Fizi Mukera,
Ona kwanza Mukera kuya kwanza huko.
Lweba.
Nilisema kwanza Mukera, ifo
Njoo 11 nini? Ah, 11 rapide.
Ba Mukera bayafika.
Mnapenda ya wapi? Mnapenda rangi ya nini?
Yuko mjia.
Na wewe varizi yake wanavalaka.
Rangi yenyewe mnapenda ni
Na wapakie na rangi yao.
noir. Bo, sawa. Mtafungula mwa fungula mwa tuangalie. Tulikosa muda wa kuandika juu tukukua juu maekipe tupatia hiyo. Hivi mwisho kuwa donc saa ya kuandika unatuambia tunakamata charge ya ile. Haiko vile? Tutavalia humu.
Niko na pantalon naweza vaa.
Angekamata hivi.
Tuliwezaga shukuru Baba Askofu kwa gisi anajali sana kwetu pia. Mlisikia kama aliunda paroisse, aliélever kazi paroisse ya Kandali kuwa paroisse, na kwa sasa hiyo paroisse iko na besoin ya sikusaidia. Mnajua kwa wale ambao walievoluer mu Eglise Catholique, mbele misaada ilikuwa tokea tokea nje kwa bazungu tusa tusa, mais sasa bale watu washakufa kufa hawako tena. Bale wa bienfaiteur bale bazungu bale walikuwa pana pana mbele, hawakuwa tena. Bamingi washazekazeeka bashakufa, donc misaada ishakuwa kidogo. Alors kwa sasa le principe yenyewe iko ni la prise en charge de l'église par ses propres fidèles. Donc kila mtu kidogo kuna anasaidia.
Ndio maana tulipataka ombi la mapadri kama tusaidie pale Kandali, na besoin kubwa yenye ilikuwa ni kwanza ile couvent ijengewe. Tulipanaga mchango wa kwanza pale pale kuile couvent, najua uliweza fika pale mchango wa kwanza ambao tulipana pale tutengeneza milango na clôture charpente, voilà, tulipanaga ile pale.
Kwa ni charpente.
Najua Mungu atubariki. Kama unapata utapata iko vile. Pale kubania bania sana Frank. Na leo pia tulijiangaje kama kuwapatia pale mwangaza ya moto. Donc tutawaremettre hapa, tunapasha baremettre mapano solaire na pia tutapatia na batterie. Okay, tutapatia na batterie yenye batautiliser pale. Batterie itafika, mais mapano ziko deja hapa. Ilichelewa kidogo juu ilikuwa Bujumbura. Mais itafika. Na ileta kwanza mapano zenye tulikia nazo. Pano kubwa ziko kubwa tatu za hiyo nani.
Kwa
Lelo ba engineer wanasema kama itasaidia sana. Juu hizi ni modele ingine.
chao.
Hapo hizi modele zetu za nani. Tutagabizi hazo nyakule tu moya.
Moya tu kwanza. Hiyo moya. Hiyo moya.
Tunaigabizi padri. Inaonekana kidogo tu me tunga tunafanya commande fasi fulani, Mungu akibariki kutakia vya mingi, lakini kwanza kidogo ambacho tuko nayo itasaidia huku mabitu vya hospitali na huko pia mabitu ya hygiene ya mafie batusa tutavipatia. Ulisema nani ngapi?
Centre de santé Lweba na CH Baraka.
Aisha Baraka, voilà. Mwisha bi nani? Séparé nyuma. Tout est séparé, ok. Mlete tu va remettre. Donc bata baisha bi séparé.
Tunaita Centre de santé Lweba, Lweba.
Bako ba concerné.
Lweba.
Bon, mwetu mnajua vile ya waganga. Sawa.
Kisha Centre hospitalier de Baraka.
Ya leo kwa nini? Ah, inatoka karton.
Balichanga wote pamoja.
Sawa.
Tutawagabulia.
Okay.
Mboko.
Mboko Jamali.
Hello?
Nani? Mimi. Anapenda wanafunzi.
Bureau fondation kwa Alembe Miocho. Ndio.
Kisha vale inatosha.
Wende vala kaptula.
Inatosha.
Ile inatosha.
Inatosha ile. Mpaka pale kabisa. Wewe mwenye tu valeze makubwa ile.
Vala na chini, vala tu ya.
Vala ya chini, wende vala.
Vala
Tia hata yule patalo pale.
Acha ende vala. Wende vala bwana.
Tia yule patalo.
Acha avale. Acha avale. Na ingine sana kamata mmoja.
jana upita pale.
Sawa.
Okay.
Sawa, merci hein.
Chabo beba beba.
Tulikuya pia na vitu hivyo navyo vilipita ya boti balitulomba pale Ubwari pamoja na honorable wetu Dieudonné Kaongo, Kama tusaidie vifaa vya kufungula manjia ya desserte agricole na kufungula pia maavenue yetu pale Ubwari, Mamwayenga na ingine mamingine pale. Alors tukanoma uti ya kutosha ambao muko majembe, mamipanga, peshe, voilà.
Mipanga, peshe, mapioshi na kila kitu.
Donc yote ko pale abikukuya njia Baraka bilitoka Bujumbura kaenda directement mpaka kule Ubwari, ni juu bisaidie ba vijana kwa ajili ya kutengeneza mabarabara desserte agricole, na tunawapatia pia ili kidogo kidogo ya kunywa nani, ya kunywa nini, ya kunywa café, voilà.
Soda.
Donc ile bipita kule abikupita ngambo ya huko ile ndio karibu. Voilà. Njo un peu tuanze vyote, njo misaada mbalimbali ambayo tulikia nayo hiyo ya kusaidia, na prochainement sasa tunakuya tena tunafanya vingine na wengine wanafanya vingine. Politiki haiko juu ya compétition, ni juu ya maendeleo ya kwetu, haiko vile huyu akitia hiki leo, mwingine anatia hiki kesho, na mwingine anaendelea pole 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 pole.
Ndiyo.
Wala nawashukuru sana, napigia asante kwa gisi mmefika hapa kwa ofisi ya Fondation DAL, tufanye pamoja hii activité kidogo, tumeshamaliza. Nashukuru, narudishia parole bwana modérateur. Asante.
Merci.